Eyo, mambo vipi mfajetu wa Fety Media? Ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka huku na kule, mahala pamoja tu ambako ni Fety Media, na kwenda kuyapata yote hayo. Yako mengi kwa siku ya leo ambayo tumekuandalia. Cha msingi twende step by step, hakikisha tu umesha subscribe na kutana on notification ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Humu ndani leo niko na mwenzangu Mr. JR Austin. Moja kwa moja tutakwenda kuletea kile kitu ambacho kimekuwa gumzo huko mitandaoni, kimeshtua wengi, lakini kuna baadhi wakionyesha kufurahishwa juu ya habari hiyo ambayo inazidi kutikisa kwa sasa huko mitandaoni. Comments zimekuwa nyingi sana kwa upande wa bidada. Ni yupi huyo? Bana, namzungumzia Jacqueline Wolper. As you know, mwaka mmoja kama si mmoja na nusu uliopita alifanya maamuzi ya kuingia katika ndoa kama mwanamke ambaye ana sifa zote zile, akaona si mbaya, wacha nijiunge na ndoa, na mashallah Mwenyezi Mungu akasaidia. Baada ya ndoa watoto wawili akabarikiwa na mwanaume wake huyo afahamikae kwa jina la Rich Mitindo. Lakini imekuwa mbaya sana kwa mwaka huu, japokuwa nakwambia vitu vya chini chini vianza toka mwaka uliopita huko, lakini sasa hivi ndio imekuwa official mpaka kuja ku announce kwamba hey my people, mnaonitumia text hivi na hivi au link mbalimbali, clip za huyo mtu bwana, mimi sasa hivi nishaachana naye na tumeachana kisheria na kila kitu katika process the divorce. Kabla tujafika mbali huko, niko na mwenzangu hapa Justin, ningependa kupata mawili matatu kutoka kwake kabla sijakusomea ule waraka mzito ambao ameuandika. Lakini vile kuna waraka ambao ulikuwa umeandikwa na kijana huyu mdaku Juma Lokole, lakini mwisho wa siku tukamwona mume wake mwenyewe moja kwa moja akaenda kucomment katika hiyo page, which is imekuja kuwashtua watu na kuona mbona design kama naye Rich naye anakuwa kama ni mpenda masuala fulani fulani ya mitandao. Ndugu yangu, kwenye upande huu wa watu wa design hii, nikizungumzia watu wa design hii namzungumzia Wolper kwa sababu Wolper ndo alimbeba pia Rich Mitindo. I'm sure hata wewe pia umepata kumfahamu Rich kupitia Wolper. Wamekuwa wakiwa na sifa kwamba hawa waigizaji wamekuwa ni watu ambao hawatulii katika ndoa zao, sio wanaume sio wanawake, na sana sana kwa ni wanawake. Unadhani issue inakuwa hapa ni nini mpaka wao inafanya wasitulie katika ndoa zao?
Hapo mi sina imani sana na eti kwamba ni wanawake tu, lakini pia naweza nasema mahusiano ya watu ambao ni mastaa ni changamoto sana kudumu, kwa sababu tunaona mastaa wengi ushaona inakuwa hivyo, au star akiwa mmoja, kwa hiyo inakuwaga ni changamoto sana ni kudumu. Ikitokea hiyo, yani ni jambo la kumwomba Mungu sana. Yeah.
Huoni pia hiyo ndio sababu pia hata mastaa wengine wanaogopa kufanya ile official kama msikitini kama kanisani kufunga ndoa kwa kuhofia masuala kama hayo, kwamba wanahofia ndoa zao inaweza ikaa ni muda mchache tu afu mwisho wa siku watangaza kuachana.
Yeah, ndio hivyo, wengine wanahofia vitu kama hivyo, maana waanza kuwatenganisha watoto, kuna kuwashazoea, kwa hiyo inakuwa ni kipengele. Ndio maana unakuta wengine wanakuwa hawafungi ndoa, wanaishi tu mpaka mwisho itapokuwa, ila wakibahatika kudumu ndio hivyo, unakuta wengine ndio wanaenda kanisani wanafunga ndoa. Yeah.
Sawa sawa, acha tusome kwanza ujumbe ambao ameandika bibie Jacqueline Wolper, baadaye tutaenda katika ule ujumbe ambao Juma Lokole pia naye alikuwa ameuandika pale juu ya sakata zima ambalo linaendelea kwa sasa likiwahusu wawili hao, nikimzungumzia Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, naweza kusema aliyekuwa mume wake. Harusi ilikuwa imefana, watu walikunywa, walienjoy sana sana sana, lakini ni jambo ambalo limeshtua wengi baada ya kutoka kwa ile tangazo kutoka kwa Jacqueline Wolper mwenyewe. Jamani, tusameane kidogo, kunakuwa na kuteleza kwa maneno. Jacqueline Wolper ameandika katika ukurasa wake akiambatisha na picha yake ya harusi akiwa yuko peke yake. Ameandika, hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Akakoma hapo. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia meseji, links na clip mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema, wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi Na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, talaka, hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yuko huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii nasema tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenza wangu. Kwa hiyo tubaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa halipo, halipo kabisa. Nawapenda sana, nawashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi ni sawa, mimi ni sawa, na muache kunihusisha na mambo yanaendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Huo ni mjumbe mzito ambao umekuja kuwafanya watu wengi kuwa surprised kuona iko kitu, na wengi wameonyeshwa kuumizwa, kutokupenda kabisa kitu kama hicho kutokea kati ya bibi Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo kudivorceana, na wanakuambia kila kitu katika iko process sasa hivi, masuala ya divorce yanaendelea kuchakatwa huko, ili mradi kisheria wapate kuwa wameachana kabisa. Lakini pia katika jalada hilo hilo ambalo ndugu yetu ameichapisha huko katika mtandao wake huo wa Instagram, tumeona kuna comment za masuperstar mbalimbali, marafiki na mashabiki wa Wolper wakiwa wamecomment. Tukianza na Shamsa Ford, mwanadada huyu mwigizaji mwenzie, amemtag pale Wolper, nachojua wewe ni bonge la mke, bonge la mke mno. Haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge la mke. Nitaumia wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jackie wangu, alilaikiwa sana na kufikisha likes 567 dhidi ya ujumbe huo kwa shoga yake Wolper. Lakini kuna huyu Gladness Kifaruka anakwambia amani ya moyo ni muhimu sana. Pia kuna Official Shilole naye akadondoka pale na kuandika ya kwake, anakwambia naelewa Jackie vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui, watu hawajui tunayoyapitiaga, na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajui tu. Tukimalizia pale kuna MC wa dunia mwenyewe Gala B akaonyesha tu broken heart hub, akaonyesha moyo wa kuvunjika. Tunamwona pia Juma Lokole naye akadondoka akisema nilisema mimi. Lakini tukienda kwa huyo Juma Lokole bwana aliposti. Aliposti huko dhidi ya swala zima hilo na akionyesha kufurahishwa au kufurahishwa kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza kwamba hawa wawili hawako tena na hawako kwenye ndoa, wameachana. Umeona eh? Bana huku na huku, huku na huku, akaandika na kwa si watu kwamba hakikisheni mnakuwa live katika media yangu kesho, nitazungumza yote yepi ni yepi, mpaka kufikia hatua hiyo ya Wolper kuandika waraka huo mzima dhidi ya swala hilo la kutalikiana na mwenza wake. Lakini pia tukaona katika comment pale baada ya kuandika hivyo, maana alikuwa ameambatanisha picha ya familia. Nikizungumza familia namaanisha Wolper, Rich Mitindo pamoja na binti yake pamoja na kijana wao. Yaani walikuwa katika familia. Tukaona mzazi mwenza Wolper hapa akaja comment na kuandika, ungetafuta picha tukiwa wawili sio na watoto ndo uweke au utie ile alama ya X kumaanisha wawili hao hawako tena katika mahusiano. Pia kuna watu ambao walionyesha kuchukizwa pia, anakuambia ndio umefurahi baada ya wao kuachana, na vitu vingine vingi vingi vimekuwa vikiendelea huko, wengine bado wakiwa hawaamini kwamba ni kitu wanakiona ambacho hakiko serious na vitu vingine vingi vingi tu. Sasa sijui kwa wewe mda wetu wa Fety Media una lipi la kuzungumzia juu la sakata hilo ambalo linaonekana limefungua mwaka kwa majonzi makubwa sana katika upande wa industry ya Bongo Movie. Lakini vile vile ukizungumzia Bongo Movie tu itakuwa kwa sababu pia ni mfanya biashara huyu. Hapa pamoja na mume wake naye ni mfanya biashara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumefungua navyo mwaka huu. Mwaka ndo kwanza tunaanza. Mengi makubwa yatakuja hapa Fety Media sambamba kabisa na mwenzangu humu ndani Jera Austin. Nakushukuru sana kwa muda wako. Tukutane time nyingine, mara ni same place hapa hapa Fety Media. Thank you for your time. Bye bye.